Katika ibada hii, ndugu zangu wapendwa mashemasi, mnadhihirisha utayari wa kufia ulimwengu ili muwe huru kumtumikia Mungu na watu wake bila lawama wala unafiki, bila lawama wala unafiki. Elewa kwamba umechagua kutokuoa. Ni chaguo lako hilo, ni hiari yako, lisikupe kigugumizi wakati wote. Umechagua kutokuoa, maana yake nini? Hutaoa, hutaoa, hutakuwa na mke wala mpenzi wala mwenzi. Huna mwenzi. Binadamu hawezi kukaa hivyo peke yake. Uongo. Nani kasema? Nani kasema? Tunadanganyana. Sasa umeamua kutokuwa na mwenzi, usionekane na mwenzi mahali popote. Hutakuwa na watoto wa kuzaa, hiyo ni haramu kabisa. Watoto wa kuzaa, kuna wanaozaa watoto halafu hawatunzi, hawalei, wala huna ruhusa kufanya. Kama unaona njia yako ya kwenda kuzaa watoto, nenda kazae, ulee kwa heshima. Lakini kukaa kwenye upadri na huku na familia, sijui zinaitwaje hizo familia, watoto wanahangaika, baba yuko wapi? Baba ni mama, niambie baba yangu ni nani? Maficho, hiyo ni aibu. Umeamua hutaoa, hutakuwa na mke, na kama una mipango namna hiyo, hicho ni kizuizi cha upadri moja kwa moja, ni kizuizi hicho. Hata ukipewa leo, kesho itafumuliwa tu. Maisha uliochagua ni ya urafiki wa ndani na Yesu, maisha ya sadaka ya mfululizo kama ile pale msalabani. Ndio maana unapoadhimisha misa ufanye hivyo kwa uchaji. Misa takatifu ndio kinachotukumbusha daima tunachoadhimisha kiwe sehemu ya maisha yetu. Kuzingatia utaratibu wa sala. Sala ya kanisa ni wajibu na mazoezi yote ya kiroho kama ulivyofundishwa kwenye malezi. Wahudumie watu kwa neno na kwa sakramenti, na ndivyo utakavyopata furaha ya kutosha. Pata kitulizo katika wito na kazi yako. Usitafute vitulizo kwenye pombe huko na mambo ya ajabu ajabu na aibu aibu. Hapana, hujatoa njia hizo, na aliyekwisha ingia huko aondoke huko upesi. Aibu. Elewa kwamba unaweza kupangwa utume mahali popote popote pale itakavyohitajika na kanisa. Ukijichagulia tu mahali fulani mahali fulani, wewe una shida kubwa, shida kubwa. Hujichagulii mahali wala watu watakao kufaa wewe, watakao kufaa wewe, wanakufaa wewe. Wewe ni Mungu. Ni wajibu wako kujifunza kuishi kwa amani na kwa haki na watu wenye mawazo na fikra tofauti na za kwako. Usiwakunje watu waendane na wewe. Hapana, huo sio utaalamu. Familia ya padre ni zaidi ya ile ya baba na mama na ndugu. Familia ya padre ni jumuiya anakopangwa na kuishi. Yesu alisema, baba yangu na mama yangu ni nani? Kaka zangu, dada zangu ni nani? Wanaosikia neno la Mungu na kulishika. Ni hayo hayo unaoishi nayo. Familia ya padre ni umoja na askofu, sio Sio kumpinga askofu wetu unajidai kwamba unafanya vizuri, unakwaza watu kabisa. Fedheha. Umoja na askofu na waandamizi wake, viongozi ambao ni wa kanisa, huonesha ushirikiano. Familia ya padri ni mapadri wenzake, mshikamano na mapadri wenzako, furaha yako itokane na umoja mapadri wenzako. Wanafahamu lugha ya kukuzungumzia mambo mbalimbali. Alafu kuna wahudumu mahali, unapopangwa mahali, wale wahudumu ndio wanafahamu unatokaje, unaingiaje, una changamoto gani, wanakuombea, wanakusaidia wahudumu wenzako katika uchungaji, ofisi kuu ya jimbo na waamini wote kwa ujumla. Hii ndio familia ambayo inakutambua wewe katika hadhi yako na haki zako. Ujisikie mwepesi kushirikiana na watu wote kwa busara na upendo, ukijitambua wewe ni nani na umeitwa na kutumwa ukawe nini kwa watu. Padre ni baba wa wote. Watakuja wengi wa kila namna, changamoto mbalimbali, furaha mbalimbali, wapokee kwa busara. Kama baba, wapende watu wote bila ubaguzi, bila upendeleo, na uwe mkarimu ukizingatia maadili na mipaka ya mamlaka yako.